Fanya injili songe mbele zaidi ya utoaji. Mbona mnanishanga jamani? Nimesema bahasha ziko hapa, njoo uchukue. Wewe baba, we mama, wachungaji huku, ndugu zangu hapa, njoo nimchukue bahasha ili kwamba muweze kumjaribu Mungu. Alisema nijaribuni kwa njia hii ya utoaji, muone kama sitafungulia madirisha mbinguni na kumwagia baraka hata isipo nafasi ya kutosha aura. Karibu uchukue bahasha. Wagawie, wagawie, pita tu wagawie. Pita wagawie. Maana hapa panatisha bwana, kuna wengine hata wanaogopa kuja, japo wana nia na hitaji ya bahasha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawanifahamu, naitwa Jackson Mwenda, mchungaji kutoka Dar es Salaam ambaye nachunga kanisa la FPCT Mlima Sayuni Gondole Mwembe, na nimeoa na nina watoto 6, na bado sisi tunazaa, hatuogopi kuzaa, tunazaa kabisa bila shida. Mungu ametufungua katika eneo hilo. Wako watu ambao wanalilia watoto, lakini wako wengine ambao wanaua watoto. Mungu amekupa uzazi, lakini unaweka kijiti. Hayo ni mauaji ambayo mbele za Mungu hayapendezi. Dar es Salaam waliwasalimia, na mke wangu leo hii asubuhi amenitafuta kutaka kujua kwamba niko hai au, maana anajua ya kwamba huko panatisha sana. Uchawi mweusi na uchawi mweupe unafanya kazi. Nilisema jana kwamba vibao vingi sana Dar es Salaam vinasema wanatokea huku. Kwa aliposema, aliposikia na kuja huku alitaka kuzuia, nikasema acha, nina Mungu aliye hai. Kwa asubuhi haraka nipigia sema na anauliza vipi? Hakuna shida. Kamwambia niko na Yesu, bado ngoma inadunda. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Ukiona siyesema haleluya, ujue mfukoni na hirizi kubwa, anaogopa siungue. Nami nasema haleluya.
Amen.
Sema tena haleluya.
Amen.
Sema tena haleluya.
Amina.
Niwasalimie tena wachungaji wangu ambao ni mara nyingine tena tumeonana. Najua mnaniombea sana, lakini mwenyeji wangu uko pia. Sina shida, sina shaka. Haleluya. Sasa mwambie jirani yako, sema Mwambie tena jirani yako ya kwamba Mungu ana huko waseme, hebu twende huko kule kwenye mkuyu ambako ni kwenye mkuyu, semeni 1 2 3. Huko barabarani sema Mungu ana huruma nyingi, wewe rudi tu, wewe rudi tu, wewe rudi tu. Huko uliko sio kwenu, huko uliko kuna matatizo, huko uliko hakufai, huko uliko ni kwenye dini tu, wewe rudi tu. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 15 mstari wa 11 hadi mstari ule wa 24, Biblia yangu inasema maneno yafuatayo. Mstari wa 11 akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote. Sema akakusanya vyote.
Akakusanya vyote.
Akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya washerati. Alipokuwa amekwisha tumia yote, njaa kuu ikaingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na tufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Haleluya! Kitabu cha mwisho ninachosoma ni Isaya. Isaya sura ile ya 55 mstari ule wa 6 na wa 7. Biblia inasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na iache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Baba, ninakushukuru tena nikiungana na maombi ya watumishi wako, naomba uruhusu neno.